Jeshi la Kujenga Uchumi JKU ni miongoni mwa taasisi inayojishughulisha na shughuli mbalimbali za uzalishaji mali. Kupitia kambi mbalimbali za Unguja na Pemba, JKU imeanzisha miradi mbalimbali ya uzalishaji mali ikiwemo ukulima wa mpunga, ufugaji wa kuku, ng'ombe, ufugaji wa nyuki, uvuvi, ushonaji, uchongaji, ukulima wa mboga mboga na miti ya matunda, upandaji wa miti ya kudumu sambamba na malezi ya vijana wa kujitolea.
Kwa jina anaitwa Koplo Hamisi Samuel Haga, ni bwana shamba kikosi cha JKU Upenja. Shughuli zetu kuu kwa kikosi chetu cha JKU Upenja inakuwa ni kilimo cha mpunga kwa kipindi cha masika, na kipindi cha jua kali tunakuwa tunahusisha sana mazao ya mboga mboga aina zote. Kwa hapa tulipo sasa ni eneo letu la shamba darasa. Shamba la darasa hii mfumo wake tuliotumia katika kulima, tulitumia mfumo wa irrigation, ambapo tunakuwa ni sehemu ya kufundishia. Sababu kuu hasa ya kuanzisha shamba darasa ni kwa sababu JKU Upenja ni chuo ambacho kinapokea vijana kwa ajili ya mafunzo ya uaskari, kwa maana vijana wa kujenga taifa. Kwa hiyo ndani ya mafunzo yao tukaweka utaratibu wa kuwafundisha namna ambavyo kilimo cha mpunga hasa umwagiliaji, jinsi ambavyo unatakiwa kulimwa. Hapa mbegu yetu hii inaitwa ni Super BC, ni mbegu fupi ya miezi 4, na mpaka sasa hivi inaonekana tayari ishafikia muda wake wa kuvunwa. Changamoto zinakuwepo, lakini tunashukuru kwamba uongozi unakuwa uko haraka sana katika kukabiliana na changamoto ambazo zinakuwa zinajitokeza, ikiwa ni pamoja maradhi na huduma zingine za shughuli yetu ya kilimo hichi, ikiwa ni pamoja na mbolea na masuala mengine. Na baada ya hapa tunakuwa tunao maeneo mengine makubwa zaidi ambapo pia ni kwa kuhusisha zao hili hili la mpunga, na huko kunakuwa kuna mbegu tofauti. Na mpaka sasa kwa msimu huu tuliokuwa nao tumelima mbegu aina tatu. Tumelima Super BC na tumelima mbegu Super India pamoja na mbegu mpya ambayo ni ingizo jipya haijazoeleka sana, inaitwa Bagamoyo. Kwa vijana wetu tunakuwa hasa tunabezi kuwafundisha kilimo shadidi, kwa sababu mfumo wa kiulimwengu kwa sasa sana unabezi sana katika kilimo cha umwagiliaji, na ndio maana tukaamua kwamba kwanza tuwafundishe kilimo cha umwagiliaji. Baada ya hapo wakishakulielewa somo hili, ndo tunalazimika tena kuwapeleka katika maeneo yetu makubwa ambayo ni kilimo cha kutegemea maji ya mvua. Lakini mpaka sasa tunashukuru kwamba vijana kazi wanaielewa, wanaifahamu vizuri, na tuna imani kwamba siku hata kama kwa mfano watapopata kazi zao kule watakokuwa, watakuwa na uwezo wa kujishughulisha pasipo na kukaa kulalamika na kuitegemea serikali. Kwa mpaka sasa pia tunashukuru vijana wetu kwa moyo wao huo.
Leo hii tumebahatika kutembelea moja ya kambi ya JKU iliyopo katika mkoa wa Kaskazini Pemba. Hapa tulipo tupo katika shamba la vitalu vya minazi ambapo tumeweza kupata maelezo pamoja na kuangalia juu ya utaratibu wa upandaji wa miche hii ya minazi. Hapa tunaye bwana shamba ambaye anasimamia vitalu hivi na kuweza kutoa huduma katika vitalu hivi. Hebu twende tukamsikilize ajitambulishe na kueleza juu ya utaratibu mzima wa upandaji wa minazi katika kambi hii ya JKU Ngezi.
Mimi Koplo Almakame Ali, bwana shamba wa kituo cha Ngezi. Shughuli zetu kubwa tunazozifanya hapa, upandaji wa minazi, mboga mboga, na bado tuna kuku tunawezesha mradi huo. Lakini hususan kinachotugusa sisi ni upandaji wa minazi tu. Minazi tunapanda sisi, tunatumia sisi wenyewe Makambi, halafu tunauzia na jamii uraiani nje huko, tunakuwa tunatumia miche hiyo.
Mbali na changamoto hiyo ya wadudu, je, kuna changamoto gani ambayo kuwa inawakabili katika ushughulikiaji wa hii minazi?
Wadudu, changamoto kubwa tunayoifanya sisi katika upandaji wetu wa minazi, tunakuwa tunatumia dawa. Kama tunakutia minazi imekuwa inakufa sana, tunatumia dawa zile za kuulia wadudu kama mchwa na wadudu wengine.
Namba 3. Imekuja asubuhi.
Zipo changamoto mbalimbali zinazowakabili zikiwemo upungufu wa fedha za kutosha pamoja na nguvu kazi, jambo ambalo husababisha upungufu wa ukusanyaji wa mapato.